Profesa Aurelia Kamuzora na mimi ndio mwenyekiti wa bodi ya Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi hapa Tanzania, na nimekuwa tukifanya kazi pamoja na ndugu zetu wa baraza, tukiwa na dream na ndoto ya kuanzisha vituo hivi kila mahali, kila mkoa na kila wilaya. Mimi nilipofika hapa nimefarijika, nafikiri na wajumbe wamefarijika kwamba ndoto zetu zinaanza kutekelezwa. Ndoto ya kuwa na kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi kila mkoa na ikiwezekana kila wilaya. Mmesema changamoto, lakini kwangu nimeziona ni mafanikio ni makubwa zaidi kuliko changamoto, kwa sababu katika maendeleo yoyote, mimi bahati nzuri ni profesa wa uchumi. Sisi tunasema kwenye transformation ya uchumi tunaanzaga kidogo kidogo, afu baadaye tunafanikiwa. Sasa hivi tuna vituo nafikiri vinafika vingapi?
23.
Vinafika 23. Tuna mikoa mingapi Tanzania?
26.
26. Wilaya?
184.
Sasa mnaona kwamba ndio tuko wachanga na tunaenda kulitekeleza hili wazo. Hili wazo liko kwenye meza ya bodi ya baraza na baraza. Nyie ni mfano mzuri kwa sababu mmeweza kurasimisha biashara katika mkoa wa Singida. Niwaambie maana ya urasimishaji. Property rights. Ukimpa mtu uwezo wa kuwa na kitu chake katika uchumi, tunaamini ana uwezo wa kuleta maendeleo kwa kupitia kufanya ubunifu kwenye kitu chake. Sasa kazi hiyo mmeifanya kwa Singida na tunaona baadhi ya hasa asali. Mimi napongeza mkoa huu, ni wazalishaji wazuri wa asali. Sisi asali kwa miaka ya nyuma, nafikiri kabla ya 2019 nilikuwa ni asali za kuokota mitaani. Leo tunaona lebo kwenye asali mbalimbali hapa Tanzania. Tujipongeze jamani. Kwa hiyo hiki kituo kikiwa cha mfano, hizi changamoto mlizozisema sisi mmetupa tuzipeleke kwenye bodi tuzichakate, alafu tuone tunaweza tukafanya nini ili tuweze kusonga mbele zaidi. Mimi kwa kweli, kwa mtazamo wangu, hizi ni pongezi. Na kitu ambacho mnakuja kukifanya, kwa sababu umeanza na urasimishaji, hiyo ikiwa ndio tunasema property rights is the mother of innovation and invention. Sasa mwende kwenye uzalishaji, muwe mnaangalia ni mazao gani yanazalishwa mkoani hapa na nani anaongeza thamani kwenye mnyororo wa thamani, kama nilivyosema kwenye asali kama mfano. Sasa twende kwenye karanga. Nafikiri mkoa huu unazalisha karanga. Nimeona korosho wakati unakuja hapa, nafikiri wenzangu wameona pia. Sasa hayo ndio tunayohitaji kujenga uchumi wa nchi. Uchumi haujengwi kwa imports, kwa kuleta vitu kutoka nje. Uchumi hujengwa na uzalishaji ndani ya nchi na kula vitu vilivyomo ndani ya nchi. Tumeona ulaji wa asali unaendelea kushamili na promotion ni kubwa. Ndio hapo tutatengeneza ajira. Karanga tutakapoziongezea thamani, tutakuja kufika mahali tutengeneze kazi za vijana wetu kwenye viwanda vya karanga. Tumeanza vizuri na hivi vituo 23 tulivyo navyo ni vituo ambao ni vya mfano, tuko kwenye kama piloting stage. Nafikiri nyewe mmesema mmeanza zamani 2019, ni wakupongeza zaidi, na survival yenu ndio inatuonyesha kwamba hiki kitu kinawezekana. Asanteni sana. Mimi naomba nitoe shukrani na niombe wajumbe wangu.
Wa Idara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, vilevile hapa nilipo na mwakilisha mkurugenzi wa MANISPAA ya Singida. Leo hii tumetembelewa na wajumbe wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ambao wametokea makao makuu Dodoma, na lengo la wao kuja katika kituo chetu ilikuwa ni kuja kuangalia maendeleo yaliyopo katika kituo hiki. Naomba nitoe rai kwa wananchi wa MANISPAA ya Singida. Kituo hiki ni kituo ambacho kinawawezesha wananchi kurahisisha namna ya kurasimisha biashara zao, na vilevile ni kituo ambacho kinatoa mafunzo ili kwa wale wananchi ambao wana matatizo mbalimbali katika uanzishaji wa biashara, namna ya kurasimisha biashara zao, namna ya kufanya masuala ya uwekezaji, basi wakija katika kituo hiki Wanatukuta taasisi mbalimbali tuko kwa pamoja kwa ajili ya kutoa mafunzo, kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa hiyo naomba tu nitoe rai kwa wananchi wote wa Singida kwamba karibuni sana katika kituo chetu, na wajumbe wa baraza walipotutembelea kweli wametusifia ni namna gani tumepiga hatua katika kituo chetu. Kwa hiyo naomba tu kusema machache kwamba kituo kipo na kiko wazi siku zote na kiko tayari kwa ajili ya kuhudumia wananchi ambao wana mahitaji. Kwa siku tunapokea wafanyabiashara zaidi ya 10. Kwa hiyo manake kwa wiki nzima tunahudumia wafanyabiashara ambao wanaweza kuzidi 50.